Unaweza kuanza kwa kujitambulisha alafu toa ujumbe wako kwa raia.
Ndiyo, mimi naitwa kwa jina la kiongozi Makanaki Kasimbira John Kagandari plus plus RFI.
Unakuwa na ujumbe gani wa kupelekea raia kwa siku ya leo?
Ndiyo bwana journaliste, message nayo kwa saizi wala ujumbe nayo. Nashukuru kwanza Mungu kuona mwanga wa leo hapa Uvira wala Kongo nzima, na message ninayo, napenda kuambia Wakongomani wasiogope, wala wazalendo wote wasiogope kupigania nchi yao, na wasiogope kutetea nchi yao, na wasiogope kushimama katika nchi yao, washimame imara, batoshe boga, batetee nchi, kwa maana nchi haipiganiwi na boga, na mupigania nchi yake akwaki na boga yoyote wala kutishika na kitu.
Hali ambayo Uvira imepitia kwa siku 7 zilizopita ni hali ya kutatanisha zaidi, na pengine kulikuwa habari za kusema kwamba baada ya hapa huenda nguvu zenu zitakuwa zimepungua. Unawaambia raia nini kuhusiana na wasiwasi kama hii?
Ndiyo, unajua mwenye ajui kitu ni shida mbo, hakuna kitu ya grave ilikuwa, hakuna kitu ya grave. Mimi kwangu Makanaki niliona sani bure mebatu kusielewa kitu ni shida, na kama kuna wasiwasi ilikuwa watu wakujua ni wasiwasi gani, kwa maana hakuna mtu wala mtoto wa mtu wala mwanadamu atainaleta fujo katikati ya wengine watu, lakini kufatana na hali ilipita, batu balikuwa na kalerte kenya bayui pakalia masase mumungini na ile masase haikukuwa na mafaa kulia, hapana. Lakini hakuna tatizo ni ilikuwa tatizo ilikuwa kuhusu ule kiongozi balituma hapa Uvira. Ule kiongozi kweli iko mserikali ya Kongo, lakini ni Mnyarwanda, ni Mnyarwanda meko mserikali ya Kongo. Sasa kufa abakatali Mnyarwanda, kwa maana kuna watu wanajiita Wanyarwanda biko kwenye nchi ya Kongo na biko hapa Uvira wanajiita Wanyamulenge, hakuna mwenda na banyanyasa. Lakini kama walikatala ule kiongozi Kasita, kwa maana kuna vitu yenye alifanyia mwaka jana haikupendezesha Wakongomani wala watoto ya Uvira, na ndio maana waraia wa Uvira hawakupenda ule Kasita kuishi hapa Uvira.
Habari za kuondoka kwa Kasita kutoka Uvira kwenda mahala pengine, bado raia wanakuwa na habari ambazo ziko tofauti. Wamoja wanakubali hilo, wengine bado hawajasadiki. Pengine kwa upande wenu mkitoa kauli ya kuhakikisha hilo, huende inaweza kuongeza matumaini zaidi kwa raia. Unawaambia nini? Kaisha ondoka au bado kuna kamchezo kanafanyika?
Mbo, mimi siwezi sema mingi, mimi ni najijua niko nani, niko kiongozi na hakuna kitu kya kenye watu wataogopa. Watu bawe huru, bajue kama amani iko Uvira. Kuanzia leo mimi Makanaki nabaambia amani iko Uvira. Wale biko wanasema vile wakubali wasikubali, bajue kama amani iko katika muji ya Uvira, na batu bafanye mamuvuma yabo gisi banataka, na basitishike na kitu na basikuwe na sekuse ya kusema mambo ya marezo sosio o adu M23. Hapana, hakuna adu M23 atafika hapa Uvira. Sio mimi ndo nasema, ni Mungu ndo anasema, na pamoja na Mungu tuko imara, tunaamini hii hewa ya boga wala ya wasiwasi ilikuwa hapa Uvira, na hiyo inahamia Kamanyola na Bukavu. Kwa saizi niko nazungumza Makanaki.
Ndio mheshimiwa, labda kuna swali lingine, labda Gasita yasemekana kuwa ametoka Uvira na huenda kunakuwa na zile shutuma ambazo zinakuwa wakisema kwamba mumeshirikiana na jeshi la taifa kumpinga hapa Uvira. Je, ni kweli?
Mbo, mimi zaidi sina bezo ya Kasita, hapana. Mimi nina bezo ya M23, na kama Kasita naye anajiunga na M23, bote bataenda njia moja na M23.
Kwa hiyo unawahakikishia raia nini wa Uvira kwa sasa hivi? Habari zinatanda za kusema kwamba M23 wamejizatiti tena Kamanyola. Habari hizo mnazo na raia wa Uvira wajipange aje kwa hizo?
Mbo, habari ya M23 banaiyo kama iko Kamanyola na ndoko nitarudilia Kamanyola kupitia Mungu. Mimi Makanaki nasema kupitia Mungu, nina ile kitumaini na ile imani, na hiyo batarudilia Kamanyola, na tunajiandaa sana. Kuna kitu inataka kufanyika ya kushangaza ulimwengu nzima wala dunia nzima.
Pamoja na hiyo, kuna delegation ya waziri wa mambo ya ndani ambaye anajielekeza Uvira kutoka pale Kinshasa kwa hivi sasa. Sijui nini nyinyi kama vile wazalendo munaandaa nini kuambia delegation hii ambayo inakuja iwasaidie nini?
Mbo ndiyo bwana journaliste, mambo ya madélégation mimi haiwezi nibeba muda. Hapana, mimi ni kiongozi Makanaki Kasimbira John, General please please. Mimi mambo ya madélégation, mimi nina objectif yangu ya kutetea nchi yangu, sina besoin ya maréunion. Na kitu napenda kuambia serikali yetu ya Kongo, wala rais wetu Fatshi Béton, tunampenda sana, lakini namsihi sana kama vile mtoto mdogo aachane na mambo ya maréunion. Nchi haiwezi kuwa naenda na maréunion na kuwa mingi mwinchi. Sisi objectif yetu kama vile watoto wa mgini, kama vile wazalendo, sisi tunataka vitu fulani ya kutetea nchi yetu, tupate vitu fulani ya kutetea nchi yetu, tuprogresse mbele. Na hiyo pamoja na FARDC hakuna kitu kenye kitashindikana, na mahali kote adui angali, tunaamini kupitia Mungu ule adui atatoka tu sehemu kote anakuwa. Lakini napenda kuambia serikali yetu, sisi wazalendo hatuna besoin ya maréunion, hatuna besoin ya maréunion na nchi yetu iko naenda. Hapana, tuikale chini, bafanye moyen yote hii mngini ya Goma Bukavu ikombolewe. Hatuna besoin ya maréunion, hapana, hatuna besoin ya madélégation, tuna besoin tu ya nchi yetu ikombolewe, tujirenforce, twende mbele.
Ndio mheshimiwa, labda kwa kumalizia, kuna swali lingine ambalo nilitaka kuuliza. Kuna raia ambao wamefariki kuhusu hii purukushani ambayo ilikuwa kupitia maandamano ya amani. Labda wewe kama vile mzalendo, nini ujumbe sasa unatoa kwa raia wako ambao wamekufa wakati walikuwa kwenye maandamano wakiomba haki yao?
Mbo ndio, unajua kwenye kuko tatizo, hakukosaki ingine tatizo. Mahali kuko shida, na ndo kwenye tena shida inakuyaka. Na sisi wazalendo, kama raia iko napigania kweli yake, sisi wazalendo kama tuko na silaha, hatungitia ndani mgulu. Lazima tukashukuru Mungu, serikali ya Kongo ndio ilikuwa na balindia usalama, na pale pale kuile usalama, hatujui ni kisa gani yenye ilituma tena ile mafua ilitokea pale, na balikuwa banalindwa na serikali ya Kongo, kwa maana na serikali yetu ya FARDC, kwa maana hakuna mzalendo mwenye alikuwa na silaha pale. Sasa siwezi jua kisa ilikuwa ni nini kwa kufikia ile hatua batu wapigwe masasi, kwa maana sikukuwa sur terrain.
Raia wa Uvira wamepongeza hali na mwenendo ambayo jeshi la kizalendo limejishika kwa siku kama tatu nne mfululizo, usiku hapasikiki tena milio ya risasi. Kiongozi, unafikiri hii juhudi, hii hali ambayo imetokea kwa sasa hivi ni juhudi za kiasi gani mlifanya ili kwamba raia wajisikie kwamba wanatulia Uvira kwa leo?
Mbo ndio, waraia tu wende kuwa natulia. Unajua hata Yesu alikuwa na wanafunzi, alikuwa na bashindikana wale wanafunzi yake. Na sisi bazalendo tuko batu bazima sana, mais kuna watu wakishavuta tu bangi wala chupa kidogo tu wanachanganya watu yote, wanaanza piga masase bila viongozi kuyua na bila vengine kuyua. Sasa hakuna mzalendo anapigaka risasi ovyo, ila tu ni wale wa jeshi wakiwa ngambo ya FARDC wala kungambo ya wazalendo, akishavuta bangi anapiga vile risasi, wanasema FARDC na mzalendo biko wanapigana, wanapiga masasi. Lakini kweli bwana journaliste, vraiment unasema kweli, ile neno unasema ni kweli. Unaona Mungu anasaidia mu mambo mingi, na kama kitu inasimamiwa na Mungu iko na mambo mingi sana, na tunashukuru Mungu kweli, mwizi siku ngapi hakuna risasi ililia, na tulijaribu kuambia kwa viongozi wengine, kama wengine wa viongozi waliambia wengine wa viongozi, tuliwatangazia même kuma Motorola, tukawapigia na kuma simu, tukawaambia vraiment mutii sana, tusisikie risasi, tuache raia ifanye mambo yake, ipane mémo yake. Sisi tunyamaze kimya, tuone gisi tufatane na mambo yetu ya opération, tusiwe distrait na huyu mtu mmoja tu. Hapana, tufatane na mambo yetu. Vraiment nikashukuru sana wa viongozi yangu kwanza na waféliciter. Mungu awabariki sana kwa kusikia message nilipana, bakaisikia, wala tukasikia message ni tulipana, kila mtu akaisikia. Nashukuru sana kabisa, na hapa Uvira tuko kimya, hakuna problème, lakini kwa saa hizi tunajua tu mipango yetu ni kwenda mbele tu, hakuna vingine.
Ndiyo, ni kwamba pengine kuna ujumbe wa mwisho wa kuambia raia nao, sababu tuko kwenye eneo la operesheni na pengine kuna wale ambao wanapenda kutembea usiku.
Na kwa taratibu gani ambazo jeshi la kizalendo linawekea raia ili kwamba mwenendo wa usalama uwe ng'ambo zote ili kwamba uweze kuheshimiwa?
Vraiment kungambo ya usalama hii message naitangaza Kongo mzima na ku FARDC wazalendo wote mkungambo ya operation batoshe mkichwe OM23 vita Uvira batoshe mkichwe na wasi sana wazalendo na si sana FARDC baache batu watembee usiku mchana RFI basivamie batu hapana, basivamie batu, baache batu batembee. Hakuna siku na saa M23 itafika. Mimi Makanaki nasema kupitia Mungu niko naomba, hakuna siku nasema M23 itafika Uvira, na bale biko wanafanyia M23 campagne, yaani ile campagne yao itageuka yetu ya kusonga mbele. Na ndio ile napenda kuambia raia ya Uvira, bale balikimbia walikimbia vita Uvira, barudie basikule madeni ya batu Burundi bakie kosa pesa kurudisha, na basi sana barudie Uvira, tuko huru. Na message ya kumalizia pale, napenda kutangazia watu wote wa Uvira, batu ya Kalibira, vraiment essence shuke bei na irudilie fasi yake. Bidon iko mu 65 000 francs congolais, dido nani saki ya bunge ko 30 000 francs congolais. Ule mwenye atapandisha bei ya chakula ajue ataomba dépôt yake, na ule mwenye ataendelea na kupandisha essence bei ayue saso yake atajiletea tatizo. Juu hapa Uvira hatuna vita, hakuna vita, ni mbele kule tunaenda kuprogresser kupitia Mungu, sio mimi Makanaki. Napenda kuambia batu baikale huru na bafanye kazi huru, bachane na mambo ya maréseaux sociaux. Bwana journaliste.
Asante sana.